Rapper Young Dee pamoja na msanii asiyejulikana wameingia vitani, vita vya kugombea mwanamke. Kupitia Instagram, Young Dee ameshare video hii fupi ambayo inaonyesha simu aina ya iPhone ikiwa imevunjika vibaya, na hii ni simu ambayo imevunjwa na huyu mwanamuziki aliyemtaja hapa. Na Young Dee ameandika katika caption, kiukweli nilikuwa na kuheshimu na kukuona kama mtu makini. Kitu kikubwa ambacho naweza kukushauri kama mdogo wangu, haya mapenzi yanahitaji akili na hisia. Ukiacha hisia zitawale, unaweza kuwa mwenda wazimu. Ukiachwa usilazimishe mapenzi. Ukilazimisha unaweza kujitafutia ugonjwa wa moyo. Gentleman akiachana na mwanamke anaachana naye kwa amani. Mwanaume jasiri hampigi mwanamke. Mwanaume jasiri hamchafui mwanamke kwa sababu wameachana. Mwanaume jasiri havujishi picha za mwanamke kwa sababu ameamua kuwa na mtu mwingine. Hii simu jiandae kununua nyingine mpya, na ukiendeleza utoto basi sheria itachukua nafasi yake. Kama hakupendi, move on brother, usiendelee kujidhalilisha. Wewe ni msanii mzuri, get busy na kazi. Sasa Young Dee hajamtaja msanii huyo ambaye wamegombea mwanamke. Huyu ni msanii ambaye kwa mujibu wa maelezo ya Young Dee alikuwa na mahusiano na yeye, lakini wameachana na Young Dee kachukua chombo. Sasa huyu jamaa wivu umemwingia na hivyo anamzongazonga huyu ex wake, na sasa hivi ndo hivyo timbwili limezuka kati yake na Young Dee. Na Young Dee anamuonya kwamba mwanamke halazimishwi, mwanamke akisha move on basi kubali matokeo. Kinachoulizwa na mashabiki wengi sasa kwenye comments hapa ni msanii gani huyu ambaye amegombana na Young Dee? Watu wana hamu sana kuweza kumfahamu, lakini Young Dee amemsitiri jamaa huyu, hajamtaja. Huko mbele ya safari pengine tunaweza tukajua ni nani aliyemlenga hapa. Bila shaka yule ambaye amelengwa ujumbe akaupata, na sidhani kama anaweza akacomment hapa kwa sababu ni kitu ambacho kitamwaibisha, na story halisi hatujui ni ipi, huenda yeye akawa na story tofauti pia. Huko mbele ya safari kama Young Dee akiamua kumweka hadharani, basi tutajua ni yupi ambaye wameingia katika hili timbwili la kumgombania mwanamke. Ndio mapenzi hayo. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.